Awali tulikuletea mahojiano ya wakili akielezea kuhusiana na sakata la nyumba kule Mbweni ambapo mnunuzi wa nyumba hiyo ametolewa kwenye nyumba. Sasa leo tunataka uwasikilize upande wa pili wa waliyewatoa kwenye nyumba hiyo, yaani anayetajwa kama mmiliki wa kiwanja hicho cha Mbweni ambaye ndiye amewatoa kwenye nyumba hiyo. Anayezungumza hapa ni wakili wake, wakili ambaye alikuwa akisimamia kesi hiyo.
Mimi naitwa Advocate Lydia Henry Susuma, ni wakili na ni partner katika law firm inaitwa T&N Attorneys at Law. Scenario hii au kesi hii ilianza zamani kidogo, na sisi mteja wetu anaitwa Michael Ndongo Ngudungu alitufata hapa na kuomba msaada wa kisheria kwa kuwa alikuwa anataka kufanya petition ya talaka, wanaita petition for divorce, na akafungua kesi, tukamsaidia, akaweza kuleta nyaraka ambazo ni cheti cha ndoa pamoja na nyaraka zingine ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufungua kesi ya talaka. Tukafungua kesi Kisutu na ilikuwa kesi namba 16 mwaka 2020. Kesi ikaenda, lakini upande wa pili huyu mke wake ambaye anaitwa Jasmine Bahasha alikuwa hatokei mahakamani. Kwa hiyo mara kwa mara mahakama ikawa inatoa mwito au summons ili aje, lakini alikuwa haji. Mpaka ikafikia hatua mahakama ikaamua kutoa summons kwa njia ya publication, inaitwa publication au kutangaza kwenye gazeti mara kwa mara. Kuna magazeti hapa ambayo kama mara 4 au mara 3 ilitangaza, na tukawa tumetoa matangazo kwenye magazeti. Kuna ile gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo tumetangaza sana, lakini hakutokea mahakamani. Kwa hiyo kuna baada ya kutangaza na yeye hakutokea mahakamani kwa takriban mara 4, mahakama sasa iliamua kusikiliza kwa upande mmoja, kwa sababu ndio procedure ya mahakama ilivyo. Wanapotangaza na mtu hafiki mahakamani, mahakama inasikiliza upande mmoja. Kwa hiyo mahakama ilisikiliza kesi hiyo upande mmoja. Baada ya hapo mahakama ikatoa uamuzi wake. Uamuzi wake huu tarehe 17, tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2020 ikatoa huu uamuzi wake kuhusiana na hii talaka, ikamgrant talaka huyu Michael Ndongo, lakini pia ikatoa sasa ule mgawanyo wa mali. Kama tunavyojua kwamba kwenye kesi ya talaka lazima kuna mali wanagawana hawa wanandoa waliokuwa wanandoa. Na kwenye huu mgawanyo wa mali pamoja na mali zingine, kilichogawanywa pia ni hicho kiwanja ambacho kiko maeneo ya Mbweni. Na kiwanja hichi alipewa Michael, yeye akapewa hichi kiwanja, lakini mali zingine zikawa zimepewa kwa huyu aliyekuwa mke wake ambaye ni Jasmine, kwa sababu hizi zote zilikuwa ni mali ambazo walizipata wakati wa ndoa yao. Baada ya hapo, huyu Michael sasa aliamua kufanya utekelezaji, ambao utekelezaji ina involve kwenda kufuatilia hati ili iwe kwa jina lake na kufanya process zote za transfer. Kwa hiyo alifanya hizo process za transfer akamaliza mpaka akapata hati. Sasa baadaye wakati ameshamaliza hizi process zote, ndio anakuja kuambiwa kwamba hiki kiwanja kimeuzwa na mke wake kwa huyu mtu mwingine ambaye yeye hakuwa na hiyo taarifa, na anasema kwamba yeye alinunua mwaka 2019, kitu ambacho hii mikataba aliyoileta kuonyesha kwamba alinunua 2019, hii mikataba kwenye kisheria inakuwa ni batili, kwa sababu 2019 hawa watu wawili walikuwa bado ni wanandoa, na kama mtu anauza kitu chochote ambacho ni mali ya wanandoa anatakiwa apate consent au ruhusa kutoka kwa mume au mke wake.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu Jasmine alienda kinyume cha sheria, akaforge document, akauza hichi kiwanja kwa huyu mtu mwingine ambaye akaenda huyo mtu mwingine kujenga pale kwenye ile eneo. Lakini zaidi ya yote, kesi iliendelea mahakamani. Kwa hiyo baada ya mahakama kutoa hukumu kuhusiana na hii kesi ya divorce, mteja wetu aliproceed na kutupa instruction kwamba tufungue kesi ya kukaza hukumu. Tukafungua kesi ya kukaza hukumu ambayo ni execution namba 95 2020 mahakama ya Kisutu. Baada tu ya kufungua hiyo kesi ya execution, hawa upande wa pili ambaye ndio huyu ndugu Abdalla Ramadhani Mrinji akaleta application yake ya kuzuia hii execution isiendelee, akaleta application namba 116 2021 ambayo ni hii, akawa ameleta kuzuia kuendelea na kukaza hukumu. Ikasikilizwa mahakamani, lakini mahakama ikaamuru kwamba hii application haina mashiko na ikatupiliwa mbali. Kwa hiyo baada ya kutupiliwa mbali kwa hii application yao ya kuzuia, mahakama ikawa imetoa go ahead kwamba mteja wetu aendelee kutekeleza kile alichokuwa amekiomba mahakama, ambapo ni kuchukua kile kiwanja. Kwa hiyo ndio maana mteja wetu aliproceed kwenda kuchukua hatua za kuchukua kiwanja chake. Lakini mbali na hayo, hii process imeanza kuanzia mwaka 2020, na huu muda wote kumekuwa na notice ambazo zilikuwa zinabandikwa kwenye eneo, na huyu ndugu Abdalla Ramadhani Mrinji ana uelewa wa hizo notice. Wametumia serikali za mitaa kwa takriban mwaka mzima, nadhani hata ni zaidi ya mwaka. Serikali ya mtaa imekuwa ikienda pale, wamebandika notice, wamebandika oda za mahakama, na alikuwa aware kwa sababu alikuwa anajua kinachoendelea mahakamani. Lakini sasa amekuja kutoa malalamiko kama kana kwamba yeye ameonewa, wakati procedure zote zimefuatwa na mahakama ilivyotoa oda yake. Mteja wetu sisi alichokifanya ni kutekeleza oda ya mahakama, na endapo angekuwa na malalamiko yoyote, basi angetakiwa akalalamike kwa mtu aliyemuuzia ile eneo ambao ni Jasmine Bahasha. Kwa hivyo namna ambavyo angetakiwa afanye huyu ambaye ni mlalamikaji, angetakiwa afate taratibu za kisheria. Sheria ina taratibu zake. Unapokuwa haujapendezwa labda na hukumu, haujapendezwa na maamuzi ya mahakama, unachotakiwa kufanya, unatakiwa ukate rufaa, au unatakiwa hata kama utakapokata rufaa au kama una intention ya kukata rufaa, unatakiwa umnotify upande wa pili, umwambie kwamba mimi nina intention ya kukata rufaa, ambapo wanasema una file notice of appeal. Kwa hiyo ukifile notice of appeal, huyu upande wa pili atakuwa anajua kwamba huyu mtu anaenda kukata rufaa. Lakini kwa sababu hayo yote hayajafanyika, ndio maana sisi mteja wetu amefollow procedure, akaenda kufanya utekelezaji wa kuchukua eneo lake.
Na kuna madai kwamba kuna kesi bado inaendelea mahakamani. Je, kuna ukweli hapo?
Hii taarifa kuhusiana na kesi ambayo iko Mahakama Kuu, ni kweli tuliletewa haya maombi na tuliletewa hii kesi ambayo iko Mahakama Kuu na wakili wa upande wa pili, kesi namba 214 2022 na maombi madogo namba 514 ya 2022.
Maombi haya waliomba ex parte. Kwa wataalamu wa kisheria wanaweza wakaelewa. Waliomba maombi ex parte, lakini sisi tulifika mahakamani siku hiyo ya kesi. Kwa hiyo tulivyofika mahakama ikawa imepanga siku ya kusikilizwa ili tusikilizwe pande zote mbili, ambayo tarehe ya kusikilizwa ni tarehe 19 mwezi wa 9. Maombi haya ni kwa ajili ya kuomba sasa ile oda ya zuio. Lakini sasa hii oda ya zuio haijatoka bado kwa sababu kesi bado haijasikilizwa na wala mahakama haijaweza kutoa uamuzi. Kwa hiyo mteja wetu sisi alichokifanya ni kupractice au kufanya haki yake ya msingi ambayo alipewa na mahakama ya Kisutu kwenye kutekeleza ule uamuzi wa mahakama ya Kisutu, kwa sababu mahakama ya Kisutu imeshampa oda na yeye akafanya kile anachoweza kufanya, ambapo ni kutekeleza ile oda ya mahakama. Ingekuwa kuna zuio asingefanya, lakini kwa sababu hakuna zuio wala hakuna oda yote ya mahakama inayomzuia, ndio maana yeye aliproceed kufanya na kutekeleza ile oda ya Kisutu.
Na pale kilichoamuliwa ni watu kuondolewa au nyumba itavunjwa?
Mahakama ilichoamua ni kuondolewa, kwa sababu sheria iko wazi kwamba unapo mmiliki wa ardhi, yani ukiwa mmiliki wa ardhi ina maana unamiliki chochote kilicho juu yake. Kwa hiyo ndio maana pale alichokifanya ni kuwaondoa wale watu, kwa sababu yeye tayari ni mmiliki wa ile ardhi, ina maana anamiliki na kila kitu kilicho juu ya ardhi. Hata ingekuwepo ni miti, ingekuwa ni shamba, ingekuwa ni chochote kinachokuwa juu yake, ina maana anamiliki.
Okay, na nililia anadai alinunua kiwanja milioni 45 na document anazo na mashahidi anasema anao. Labda kwa upande wenu hili mnalifahamu vipi?
Tuliona hizo document ambazo alizileta, aliattach mahakamani za kuonyesha kwamba mkataba upo wa mauziano na tukaupitia, lakini sisi kama wanasheria ukipitia mkataba ukiusoma utajua kama huu mkataba ni batili au huu mkataba sio batili. Lakini kwa kuangalia huu mkataba kuna baadhi ya clause, vipengele vya kwenye huu mkataba havikuwa sawa. Kuna hichi kipengele namba 4 kinaonyesha ni namna gani alifanya malipo. Hapa kinasema, on the date of signing this agreement, the purchaser have already paid into the vendor's account in full an amount to the tune of Tanzanian shillings 45 million. Inaonyesha kwamba siku aliposaini mkataba tayari alikuwa ameshalipa hicho kiasi cha milioni 45. Lakini ikaendelea mbele ikasema, will be paid upon the process of transferring the title deed into the seller's vendor's name. Kwamba tena italipwa, yani inaonyesha kwamba mwanzoni ameshalipwa kwenye hiyo siku ya kusaini, lakini tena hapa mbele inasema tena it will be paid. Sasa hatuoni, lazima tunaona hapa ni contradiction, kwa sababu je, alilipwa mwanzo au atalipwa baadaye? Lakini pia kama kweli alikuwa amenunua kihalali, angetakiwa aatachi pia hati au title deed, angetakiwa attach kwenye hizi document ili tuone kweli yeye ni mmiliki halali. Lakini pia kwenye hizi document ameattach receipt ya benki inayoonyesha kwamba alilipa kiasi cha milioni 20 kwenye hii akaunti ya Jasmine. Inaonyesha kwamba hapa receipt ya benki inaonyesha kwamba hapa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2019 ndo alifanya malipo kwenye hii akaunti ya Jasmine ya shilingi milioni 20. Lakini hapa hii risiti ya benki imegongwa muhuri wa benki kuonyesha kwamba imepokelewa tarehe 28 Julai 2019.
Hii ni contradiction pia, kwa sababu inaonyesha sasa benki ilipokea kabla ya malipo kufanyika tarehe 28 mwezi wa 8. Ni kitu ambacho hakiko sahihi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukiangalia haya yote inaonyesha kwamba kuna namna za utapeli na namna za njia za panya ambazo zimefanyika kwenye mauziano ya hichi kiwanja.